Osteoarthritis ni ugonjwa wa kusagika kwa mifupa laini katika maungio kama vile nyonga, goti na hata katika maungio ya vidole, na matokeo yake huwa ni kupungua kwa kiasi cha uzalishwaji wa ute katika mifupa, ambapo uzito uliopitiliza unatajwa ni chanzo kikuu cha ugonjwa huu.
Sasa kinachotokea kwenye hii ugonjwa wa osteoarthritis au tunasema kusagika kwa joint ni kwamba ule mfupa laini unakuwa unasagika au unalika. Kwa lugha nyingine unaweza ukasema ni kuchakaa kwa joint.
Ugonjwa huu huwapata zaidi watu wazima ambao husababisha kusagika kwa mifupa laini iliyo katika maungio ikijulikana kwa kimombo joints, na hutokea baada ya mtu kuwa na uzito uliopitiliza sambamba na umri mkubwa.
Uzito ni kigezo kikubwa sana katika ugonjwa huu wa osteoarthritis ambao unawakumba watu wengi kwa Tanzania na nchi nyingine kwa ujumla. Umri nao ni kigezo kikubwa cha kusagika kwa mifupa kwenye joint. Umri unapokwenda kwa vyovyote vitu vinachoka mwilini kidogo kidogo. Kwa hiyo sio tu magoti au nini, viungo vingi vinakuwa vinachoka umri, with age. Kwa hiyo hiyo nayo ni sababu mojawapo.
Tafiti zinaonyesha kuwa watu wenye uzito uliopitiliza na walio kati ya umri wa miaka 45 mpaka 55 ndio wako katika hatari ya kupata maradhi haya, na hatari hii huongezeka zaidi mtu anapochelewa kufika hospitali kutokana na kushindwa kutambua dalili za awali.
Maumivu ya osteoarthritis au kusagika kwa joints huwa sio ya ghafla. Ni kitu ambacho kinakupa interval. Inaanza kidogo kidogo, haianzi tu ghafla, leo umelala kesho unaamka magoti yamesagika. Hapana, huwa kuna muda, inachukua muda mrefu. Wengi mpaka kuja kufika kwa daktari unaweza kukuta hata miaka 5 imepita.
Wagonjwa wengi huchukua muda mrefu kugunduliwa kwa tatizo hili, sababu ugonjwa huu huanza kwa maumivu kidogo na baadaye huwa na maumivu makali yaliyoambatana na uvimbe mahala husika.
Nilianza kuumwa kabla sijafanyiwa operation, niliumwa kama miaka 10, lakini mwanzoni maumivu hayakuwa makali, isipokuwa miaka miwili mitatu ya mwisho ndio maumivu, nilianza kuona maumivu makali na magoti yakivimba. Hapo ndio daktari akanishauri kwamba ni wakati wa kufanyiwa operation.
Watu wengi wamekuwa wakiyapuuzia maumivu ya aina hiyo, na hata pale wanapojihisi kuumwa hutumia dawa ili kutuliza maumivu na si kufika katika kituo cha afya kwa uangalizi zaidi hata pale maumivu yanapozidi.
Ninapohisi maumivu huwaga kwanza natafuta maji ya moto, alafu napaka kwenye kitambaa changu kizito chenye mfumo kama wa taulo, kisha najikanda sehemu ninayosikia maumivu. Baada ya hapo, kama nina zile dawa za kuchua, nachukua napaka.
Mara nyingi napenda sana kunywa maji mengi kwanza, nikiwa naangalia labda pengine ni kipi hasa ambacho kimeusibu labda mwili wangu. Lakini kadri inavyoendelea, kwa mfano nikinywa maji, napenda mara nyingi kutumia hata dawa za maumivu, kwa sababu tunajua maduka ya madawa yapo wakati mwingine karibuni kwa hapa mjini. Kwa hiyo naweza nikaenda nikachukua dawa za maumivu nikameza.
Tiba ya ugonjwa huu ni kufanya vipimo vya x-ray ili kubaini ugonjwa na kupewa dawa endapo mifupa ikiwa haijasagika sana, na tiba nyingine ni upasuaji kwa watu walioathirika zaidi.
Kundi la kwanza ni lile ambalo hatujafika hatua mbaya. Huyu kuna tiba ambazo tutampa, kuna dawa labda za maumivu tunaita anti-inflammatory tutampa. Kuna dawa nyingine ambazo zinasaidia kidogo kuongeza ute kwenye joint tutampa. Tiba ya pili ni kwa wale ambao sasa hatua imeshafikia hatua mbaya. Huyu mgonjwa anahitaji kufanyiwa operation ya replacement.
Uzito unapozidi, jitihada za ziada zinahitajika, na pale unapohisi mwili unapoteza utaratibu wake au maumivu ya mara kwa mara, ni vyema kuwaona wataalamu wa afya, sababu wagonjwa wengi hufika hospitali kwa kuchelewa na huwa na athari kubwa.